Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Oktoba 11.
Naam, tutazame kurasa mbalimbali za magazeti na sasa tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni vita vya Israel na Hamas, mateka hatarini. Kiongozi wa Hamas Yahya al-Sinwar pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Nani atashinda vita hii? Lakini wanamgambo wa Hamas wao wanatishia kuwaua endapo majeshi ya Israeli yataendelea kurusha makombora kwenye ardhi yao. Vifo vimefikia 1730, Watanzania waliopotea hawajapatikana, balozi aeleza matumaini. Na tunafahamu kwamba katika vita hivyo vinavyoendelea kuna Tanzania wawili ambao wanatajwa hawajulikani walipo baada ya kutoweka kwa kile kinachotajwa kwamba ni kujinusuru na hatari iliyopo ama kutafuta sehemu ambayo ni salama zaidi, pengine inafikiriwa hivyo, lakini balozi yeye anaeleza matumaini kwamba hakuna taarifa zozote kwamba kuna kibaya kimewapata, kwa hiyo tuendelee kuwa na matumaini. Lakini kuna taarifa nyingine hapa, Matinyi awatoa hofu wanahabari. Huyu ni msemaji mkuu wa serikali, anasema serikali imesema vyombo vya habari binafsi na waandishi wa habari wa kujitegemea wataendelea kutekeleza majukumu yao kwa uhuru na kwa serikali kutoa ushirikiano. Lakini adhabu ya kifo ya gawa wadau, jana ikiwa ni siku ya kupinga adhabu ya kifo, na kulikuwa kuna mijadala mbalimbali na bado inaendelea kuhusu ni namna gani ya kukomesha adhabu ya kifo katika mataifa mbalimbali. Lakini Samia ataja kiini uhusiano na India, mganga mkuu Moshi akutwa amekufa gesti, na tumeona pia taarifa hiyo kwenye taarifa zetu mbalimbali. Safari zaidi ya kilomita 40 kusaka huduma za afya, ni wapi huko zaidi katika ukurasa wa 4. Na mbunge atoa ushuhuda alivyojinasua kwenye tatizo la afya ya akili, ikiwa jana ilikuwa ni siku ya
Afya ya akili duniani.
afya ya akili duniani. Katika siasa kuna makala hapa sema, nikwambie mama, ukicheka na nyani watakuachia mabua. Huyu ni kama anatoa ushauri kwa rais. Haya, tuangalie ukurasa mwingine.
Haya, tuangalie Majira. Rais Samia afikia rekodi ya Nyerere, ndio taarifa yao hapa. Inasema nayo ni naye atunukiwa shahada ya heshima na chuo cha Jawaharlal Nehru au mwanamke wa kwanza, na ni kwa kuchochea maendeleo ya Watanzania.
Kabisa na hii ni mara ya pili Rais Samia Suluhu Hassan anatunukiwa shahada ya udaktari wa heshima honoris causa. Ya kwanza ilikuwa kwenye mahafali ya 52 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ilifanyika Novemba 30 mwaka jana, na hii ni mara ya pili kwenye Chuo Kikuu cha Jawaharlal Nehru, chuo ambacho ni cha umma, kiko kule Delhi, India.
Nehru.
Ni chuo ambacho kimepewa jina la waziri mkuu wa kwanza wa India, na tunaambiwa hapo kwamba anakuwa mwanamke wa kwanza kutunukiwa shahada ya heshima katika chuo hicho.
Naam, na anakuwa pia wa kwanza kwa upande wa mwanamke na watatu ikiwa kule Japan na Urusi walikabidhiwa tuzo kama hiyo.
Naam. Naam.
Ikiwa ni taarifa kubwa katika Majira, serikali nyingine yasema serikali yatoa maagizo kwa uongozi wa TAMWESA. Mapigano Israel na Palestina yachefua Umoja wa Mataifa. Mbunge anunulia vipande vya milioni 240 watendaji. TANROADS Morogoro yajivunia ubora wa mtandao wa barabara. REA kuwasha umeme vijijini katika vijiji vilivyobaki kule Mbinga. Na serikali ya Mapinduzi Zanzibar yataka takwimu na utafiti wa awali mafuta ziwa ifanyike hivyo. Naam.
Sawa. Tuangalie taarifa nyingine kwenye gazeti lingine baada ya Majira. Sasa tutazame Habari Leo. Samia aitoa PhD yake kwa mabinti vijijini, na kimsingi leo ni siku ya mtoto wa kike. Kwa hiyo imekuja wakati mzuri, wakati ambao mabinti wote nchini Tanzania na duniani kote wanasherehekea siku ya mtoto wa kike. Wakiwa na mfano wa mtoto wa kike aliyezaliwa Kizimkazi katika mazingira ambayo hayakuwa na matumaini ya kufikia hapa alipo, lakini aliweza kuvuka vikwazo vyote vya kijamii na kufikia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Huu ni mfano mzuri, ama kama ni kutafuta role model, role model mzuri kweli kweli kwa mabinti wa Kitanzania.
Naam, na ndivyo pia alivyosema wakati akihutubia baada tu ya kupokea heshima hiyo.
Naam.
Awataja pia CCM wa Tanzania na watangulizi wake, asema Tanzania na India nchi zenye historia iliyojaa urafiki na udugu. Lakini Habari Leo inaandika Dr. Mwinyi ataka utangazaji ujenge uchumi, ikiwa mkutano wa mashirika ya umma ya utangazaji unafanyika kule Zanzibar. Balozi asema Watanzania Israel wako salama. Hapa kuna mahojiano maalum, Profesa Mahalu ataka mjadala mfumo wa elimu, wakati huu ambapo pia mabadiliko yanafanyika katika sekta ya elimu. Mloganzila kufanya upasuaji kuongeza matiti na makalio. Haya.
Haya bwana, sawa. Tuangalie taarifa nyingine.
Wanaume vunjeni ukimya kuzuia afya ya akili, na Majaliwa agiza vijana wawe wabunifu, huku mswada mabadiliko hukumu ya kifo watu wa bungeni.
Sawia, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine, tutamalizia Nipashe. Mchezo mchafu wauzaji wa mafuta, kuna vituo vimefungiwa hapo, utaona. Waziri wa elimu aijibu Chadema hoja ya uhalali wa mitaala mipya. Samia aweka rekodi mwanamke kupewa shahada ya udaktari. Operation ya kurekebisha maumbile yaja, ndio hiyo kwa wanatuambia ya kuongeza matiti na makalio.
Na hapa anasema hospitali ya taifa Muhimbili tawi la Mloganzila inatarajia kuanzisha huduma ya kufanya hivyo. Kwa kina zaidi utapata katika ukurasa wa 19.
Haya bwana, sawa, sijajua lengo ni nini. Ili tusubiri tuone. Tuangalie Uhuru tumalizie. Rais Samia aigawa shahada yake na mabalozi wasomi na wanasiasa wanena. Chongolo asema vijiji visivyo na umeme Kalamo vifikishiwe. Abdullah aeleza bandari itakavyopaisha uchumi. Dkt. Mpango kufungua mkutano wa korosho. Rais Mwinyi ataka ubunifu zaidi katika mashirika ya umma. Na ziko taarifa nyingine pia KMKM ambazo taziona hapo, ikiwemo waziri mkuu ataka vijana kuwa walinzi wa rasilimali. Tukamilishe hivyo.